Yako vizuri.
Eh, yako vizuri.
Hivi kweli kingamuzi kinaisha lini? Maana nadhani hela bado sijapata kulipia, maana bosi anatusumbua sumbua kweli.
Yaani nahisi kinaisha hata leo leo leo.
Kinaisha lini?
Mm.
Du.
Kwa maana yani hizo hela sijui hujapewa mume wangu.
Ah, sasa kuhusiana na swala la hela, kama ningekuwa nishapewa, ina maana mpaka muda huu ningeshazileta nyumbani.
Hivi wewe huoni jamani mtoto wetu anavyoenda shule, begi limechanika, viatu yani shati ndo vile, yani tunatia aibu jamani. Ukionekana barabarani mwanaume mzuri ila familia yako yani.
Ni kweli mke wangu unachokizungumza, lakini kwa sasa hivi si unajua mimi mwenyewe nimeajiriwa kwa yule bosi, kwa nategemea mpaka nipewe pesa ndo na nyinyi mfurahie huko nyumbani.
Sawa basi, ukipewa hizo hela hakikisha zitafika nyumbani ili tujue jinsi gani ya kusaidia mambo yetu hapa nyumbani, kwa maana vyakula hamna ndani.
Ni kweli, kwa sababu nikiangalia mazingira ya ndani hayaridhishi, yaani kila nikiangalia kuna muda mpaka mwenyewe siwezi kukaa ndani, yaani nashindwa kwa sababu nikiangalia kila kitu hamna ndani. Na kama hilo swala la mtoto, yaani nafika ambapo nashindwa kwa sababu ni mdogo, naona haina shida, lakini kama angekuwa naye ana uwezo wa kuzungumza kwamba bana, nina shida hii kwa kiundani, kwa kweli sijui sisi tungezeka wapi sura zetu kama watoto, lakini usijali.
Mume wangu, hiyo hela uhakikisha unakuja nayo nyumbani kweli.
Shikamoo baba.
Ah, umerudi bana, kwema?
Ndiyo. Kwema.
Karibu. Vipi?
Baba, mwalimu kaniambia uninunulie madaftari, kila siku ananichapa, sina madaftari.
Nikununulie madaftari mangapi?
Sita.
Sita. Amekwambia lini?
Leo.
Yanatakiwa lini madaftari?
Kesho niende nayo.
Kesho. Basi usijali, usijali, sawa, nitakununulia. Usijali, sawa.
Ndio.
Haya, usijali, nitakununulia tu.
Ukumbuke na begi, hana begi la shule huyo mtoto jamani. Eh.
Basi nitakununulia, sawa.
Ndio.
Ah, lakini unajua kusoma siku hizi.
Ndio.
Umejifunza nini?
Kiswahili na hisabati.
Mke wangu, naona bosi kanipigia.
Hebu pokea tu mume wangu tupate hela.
Wewe unafikiria hela tu.
Hey, yani.
Je, kama kuna kitu kimeharibika?
Hapana bwana. Mwisho wa mwezi huu mume wangu.
Halo? Salama bosi, kwema? Salama. Niko nyumbani. Ah, nipo tu na mke wangu nimetulia nyumbani. Unasema? Ah, unasema nini?
Nimesema hivi, mwisho wa mwezi umefika, kwa hiyo fanya mpango tukutane kama unapata nafasi ili upate mshahara wako.
Haya, basi nakuja sasa hivi.
Ah, sawa.
Ah. Na una mdomo mzuri. Yaani ulichokisema ndio hicho hicho.
Afadhali jamani.
Umefurahi sasa?
Kwa maisha magumu haya.
Hamna. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Basi wewe nenda kacheze, sawa? Utamnunulia, nitakununulia. Kwa hiyo sasa
Jamani, hakikisha hizo hela zinafika.
mimi nisichelewe sana.
Hey.
Tutaonana baadaye, sawa?
Haya, ya jamani wewe hakikisha hizo hela hizo.
Ah.
Hey.
Nakuja, usijali.
Haya, haya sawa.
Oje. Naam. Nipo nje bwana.
Niko nje. Haya, sawa.
Naomba uje umalizie kazi.
Aise.
Kwema.
Kwema nzuri.
Safi za majukumu. Pole na mwendo.
Asante.
Karibu sana.
Ah, nashukuru boss.
Ya, kama nilivyokufikishia ujumbe, nimeamua kuja kupatia mshahara wako ili ukaenda ukajikimu kidogo, maana maisha yenyewe ni magumu sana.
Ah, utakuwa umefanya jambo la jema kabisa.
Sawa, najua kwamba unahangaika hapa na pale kulea familia, lakini sio mbaya kama ukaendelea kufanya kulinda familia yako ili siwezi kuhangaika.
Ah.
Sasa shika hii nikakusaidia na familia. Sawa? Alafu tena fanya mpango juu chini, kesho ufike kazini tuweze kuwasiliana vizuri.
Ya shida boss. Mimi nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Ah.
Karibu tupate chai.
Ah, hapana, ni kwa sababu nawahi nyumbani.
Sawa sawa.
Maana nimeahidi mazingira nyumbani kidogo. Basi sawa boss. Poa, nashukuru. Haya. Vipi?
Kwa hiyo unapita kama unii.
Hapana, sema tu kuna sehemu nawahi.
Unaelewa tarehe ngapi?
Hmm?
Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 29.
Hata tarehe 29 makubaliano yetu vipi na wewe?
Makubaliano gani?
Sikia. Hapa cha msingi tu tuelewane, twende nyumbani.
Ah, nyumbani hapana, kuna sehemu nawahi.
Unawahi wapi wakati leo ndo burudani?
Sikiliza na wewe, kuna sehemu nawahi.
Hebu acha basi. Mimi leo sitaki kusikia chochote. Twende basi nyumbani.
Hapana, sikiliza, natakiwa niwahi, kuna sehemu.
Hebu sikia, nimekuandalia vitu adimu. Yaani hata wewe mwenyewe ukiviona utafurahi.
Kuna sehemu. Da, kuna sehemu natakiwa niwahi lakini haina shida. Vipi lakini?
Safi.
Lakini hapa huoni kama mazingira hayaruhusu na wewe?
Sio ya ruhusu, sasa ndo twende nyumbani. Kwani uko unakowahi kuna nini hasa kikubwa?
Ngoja kwanza simu nipokee. Halo? Ah, ngoja niongee na simu. Ngoja niongee na simu. Ngoja niongee na simu.
Niambie.
Salama.
Mzima?
Mzima sijui.
Poa. Mbona nimekuona rafiki yangu? Maana simu zangu upokei, meseji ujibu.
Simu sipokei, wewe umepiga simu lini?
Mimi nakupigia simu hata upokee simu zangu, meseji zangu haujibu.
Basi sio excess. Niambie una shida? Shida gani?
Nilikuwa na shida.
Shida gani na umeshaanza?
Wewe umesahau ni nini?
Umeanza.
Umesahau ni nini?
Ha, jamani. Nilikuahidi nini? Mimi sikumbuki, wewe ndio uliniahidi.
Umesahau ni nini?
Ah, wewe naye. Nilikuahidi nini lakini? Nilikuahidi nini?
Unaenda utanipa hela.
Nitakupa hela. Shinga?
30,000.
Ah, 30,000. Ah. Hebu ngoja, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza nipokee simu mara moja. Halo? Nisubiri nakuja. Halo?
Usichelewe basi.
Halo?
Mbona aje?
Halo? Eh. Maraba. Eh, kuna nini? Unasema mama kafanyaje? Halo?
Baby, subiri basi, subiri.
Halo? Halo?
Subiri basi.
Ngoja, ngoja. Halo?
Subiri baby bwana.
Halo?
Basi subiri.
Halo. Unasema? Kuna nini?
Subiri kidogo be.
Halo. Halo.
Yani.
1 hour later.
Mwanangu, baba yako kweli nimemdanganya anaumwa. Si umeona umempigia simu umemdanganya anaumwa. Anakuja huko hai hai. Kwa hiyo akifika tu hapa mimi najifanya nimedondoka. Wewe unanijifanya nani? Mama, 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 sawa. Haya. Babako huyo anakuja.
Mama, amka, amka, mama, amka, mama, amka, mama, amka, mama.
Mke wangu, mke wangu. Wewe amepata na nini?
Kadondoka tu ghafla.
Wewe mke wangu amepata na nini? Mke wangu amepata na nini? Hmm? Amepata na nini?
Bora tu umerudi.
Shida nini?
Hebu hizo hela babangu, kwa nazisubiria sana hizo hela.
Ha. Kwanza niambie unaumwa au?
Hapana, naomba tu hizo hela ulizotoka kuchukua huko kama umerudi nazo, kwa maana wewe hata mimi sikuamini mume wangu.
Eh. Ha. Kwa hiyo nyinyi mmenidanganya.
Nipe kwanza, nionyeshe kwanza hela naweza nikapona. Hem, nionyeshe tu mume wangu. Ah, fadhali. Ah, mwanangu kesho unaenda shule vizuri kesho yani.
Ha. Kwa hiyo nyinyi kumbe mmeniweka roho juu juu kwa kumbe shida ni hela.
Jamani mwanangu. Wow, jamani, mume wangu.
Ha.
Wow, mume wangu jamani.
Haya. Ila nyinyi kwa kweli.
Jamani.
Kwa hiyo mmeniweka roho juu juu kumbe shida ni hela.
Jamani, jipepee kwanza.